Na nyinyi.
Asante sana. Umesafiri na timu mpaka Abidjan na mpaka Ivory Coast, unapata matokeo chanya kama haya, unajisikiaje kwanza?
Mimi nasema kila siku hiki ni kismati cha Mama Samia, na mimi kazi yangu ni kukihamisha. Nasafiri na timu kuhakikisha nimekibeba na kuja nacho kwenye kupata matokeo. Nimefurahi, unajua mimi mtu wa mpira na matokeo kama haya ugenini, na ni ugenini kweli. Hii sio neutral ground kama ambavyo ilikuwa inasemwa kwamba hawa jamaa wamechagua hapa na sio nchini kwao, lakini unaweza kuona uwanja umejaa robo tatu na watu wote wanawashangilia wao isipokuwa sisi tuliokuwa na kambi ya Taifa Stars. Kwa hiyo kupata ushindi tena mzuri tu, hauna longolongo hapa ugenini kweli kweli sio jambo dogo. Niwashukuru sana wachezaji wa timu ya taifa na benchi la ufundi kwa juhudi kubwa walizoziweka hata baada ya kuwa nyuma kwa goli moja. Huu ushindi unamaanisha mambo mengi sana. Walilibeba taifa kweli, na hata mchana wakati tunaongea tunapeana moyo kuhusiana kuiendea hii mechi. Haya ndio tulioambiana kwamba bana, mmelibeba taifa mabegani kwenu, fanyeni mnachofanya, sisi tunatakiwa kuqualify tucheze AFCON mwakani.
Kwenye race. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu leo ugenini, ilikuwa mechi muhimu sana, lakini naamini kabisa kama nilivyosema awali kwamba hawa vijana kila siku tunazidi kucheza ndio wazidi game. Naamini kabisa mechi ya leo tofauti mmeiona, tumecheza na timu ambayo katika viwango ya FIFA wao ni wa 79, sisi wa 119. Utaona tofauti yake. Lakini vijana wamecheza kwa maelekezo, lakini mwisho wa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kubwa tuwashukuru wachezaji kwa kazi kubwa walioifanya, kwa sababu mwisho wa yote kazi hii imefanywa na wachezaji. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa zaidi tukajiandae kuendelea na mechi nyingine zijazo, kwa sababu tunajua tuna mechi mbili za back to back za na Congo. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda tutaenda ku break, lakini tutarudi kwenye matayarisho mapema, kwa sababu hii ni race, ni kama vile marathon, anayeshinda mwisho ndio mshindi wa marathon. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah heri itapatikana.
Wewe pia hongera sana.
Hapo toa mic. Kama kabla fajaja.
Beautiful. Asante sana, asante sana. Bonge la goli, bonge la goli. They didn't see it coming. Yes.
Nataka tuiwaishe ni sasa kwenye habari.